Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutusapoti kutupa asilimia 10 ya mkopo wa vijana, na hivyo tumeweza kufungua zahanati yetu ya kwanza, ambapo process yetu ilianza mwaka 2022 kwa kuunda kikundi, na kufika mwaka 2023 tuliweza kuorganize na kutimiza matakwa yote ambayo yanahitajika katika mikopo na kuweza kufanikiwa kupata mkopo wetu wa kwanza ambao ulikuwa ni milioni 39,600,000 na shilingi 65. Na hivyo tukaweza kujumuika kwa pamoja na kufungua zahanati yetu na kuendelea kutoa huduma kutokana na kada zetu zinavyotutaka.
Kupitia mpango wa mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na halmashauri bila riba, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa vijana kwa kuwajengea uchumi imara na kujitegemea. Katika halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, vikundi mbalimbali vimeendelea kunufaika na mikopo inayotolewa na halmashauri hii. Hapa kikundi cha Upendo na kikundi cha Super Cargo Group ni ushuhuda wa namna fursa hii ilivyobadilisha maisha yao.
Sisi ni wanakikundi tupo watano, tulikutana hospitali ya wilaya ya Chunya tukiwa tunajitolea wote, ambapo tuliamua kuanzisha kikundi na kuenda kuomba mikopo ya halmashauri ya asilimia 10 ambayo inatolewa na serikali kupitia mapato ya ndani. Kwa hiyo tuliunda kikundi mnamo mwaka 2022, tukafuata process zote na taratibu zote. Mwaka 2023 mnamo mwezi wa tatu tukafanikiwa kupata mkopo wetu wa kwanza wa kiasi cha shilingi milioni 39,565,000, ambacho hicho kiasi kilituwezesha sisi kuweza kupata eneo la kupanga ambalo ndo hili tulilopo sasa. Tukafungua zahanati na kununua vifaa na kufanya ukarabati mwingine mdogo mdogo.
Hii dispensary imenifanikisha mimi kuendeleza maisha yangu kupitia wenzangu na mshahara tunayopewa, maisha yangu yanaendelea.
Uwepo wa hiyo Our Evariste Dispensary imetusaidia wananchi wa hapa, hata wana maeneo jirani, kwa sababu watu wanakuja wanatibiwa, wanapata huduma zote, na uzuri vijana wanajitahidi hata kwenye lugha, yani wana ile lugha ya kibinadamu, kwa watu wanaenda wanatibiwa. Hata mimi ni mmojawapo ambaye nimenufaika na uwepo wa kituo hichi, kwa sababu nimeshaenda nimetibiwa na nimepona. Kwani ni vijana ambao wanajituma, wanaonyesha jitihada za kujikwamua kimaisha na wanahudumia watu wengi. Kama ulivyoona watu wanaingia wanatoka, wanapata huduma.
Kikundi chetu kina wanachama watano. Kina wanachama watano. Tumeanzisha kikundi toka 2024 ndo tulikifanyia usajili. Usajili ulipokamilika, tuliomba mkopo kwa mara ya kwanza, tulikosa kwa sababu ya kuchelewa kukamilisha usajili, lakini tumekuja kupata mkopo wa kwanza 2025 mwezi wa pili ambao tumepewa na tumefanya marejesho kwa mwaka huo wa 2025 mpaka mwezi wa 11, ambapo tukapewa tena ruhusa ya kuomba mkopo tena, tukaanza mchakato. Tumekuja kupewa mkopo wa awamu ya pili 2026 mwezi wa pili.
Sisi kwenye kikundi chetu Super Cup ni miongoni mwa vikundi ambavyo vipo ndani ya halmashauri ya Chunya, ni wanufaika, tuseme ni wanufaika namba moja. Sisi tu vijana kwa ujumla kwenye kile kikundi chetu tukiwa watano tumepambana, kila mmoja ameweza kuwa na uwanja wake, ana uwezo wa kujitegemea. Pili, nikiwepo mimi nimejenga mji wangu kupitia huu mkopo wa halmashauri. Nina mji wangu mkubwa, hata viongozi wa halmashauri niliwaambia, baadhi wengine wamekuja kuutazama na kuuona ule mradi, kwamba mlengo mkuu niliokabidhiwa kupitia halmashauri, kupitia hela za mama za asilimia 10 ambazo hazina riba, tumepewa bure, yaani tunapewa ile milioni 20 tukarudisha kama ilivyo bila kuongeza hata shilingi 10,000.
Mama yupo kazini na kazi anayoifanya ni kwa maendeleo ya kila Mtanzania.
Sisi vijana wa Tanzania tupo na mama kazini, kazi na maendeleo.
Sisi vijana wa Chunya tupo kazini na mama, kazi na maendeleo.
Sisi vijana wa Chunya tupo na mama kazini, kazi na maendeleo.
Kazi na maendeleo.
Kazi na maendeleo. Kazi na maendeleo.
Korayena koratai.